Kuna kitu kinaungua pale, kitu kizito.
Kwa kweli chanzo mpaka sasa hivi hatujaweza kukifahamu rasmi kwamba chanzo kilikuwa kitu gani, isipokuwa tunaona tu ni moto. Nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu. Nilipofika hapa nikaona kuna moshi mkubwa sana unatoka, lakini nikaweza kuchukua hatua kwa sababu nimefika nikakutana na watu wenyewe wameshikilia simu wanarekodi video, nikamwambia wenyewe watu wapo ndani, afu na tukio lile lenyewe mnaliona. Nikachukua tukio kwanza, nikaanza kugonga mageti ya watu ili kuweza kuamsha watu. Baada ya watu kuamka na wengine, tukaweza kuripoti, kupiga simu fire, nikapiga simu pia polisi. Nimepiga simu sehemu tatu, tumepiga simu fire, tumepiga simu polisi, lakini pia tukapiga simu na TANESCO kwamba waweze kuzuia umeme isiweze kuleta madhara zaidi katika hili eneo. Ya, lakini mpaka sasa hivi chanzo rasmi hatujakijua, labda mpaka uchunguzi utakapofanyika na kujua rasmi kwamba chanzo kilikuwa ni nini.
Na kwa namna ambavyo umeona kuna madhara yoyote ambayo yametokea mpaka sasa hivi, aidha kwa watu kuumia na vitu kama hivyo,
Mpaka sasa hivi hatujajua watu wangapi wameumia, isipokuwa madhara yapo. Kwa sababu ukiangalia kuna pikipiki zimeteketea humo ndani, kuna bajaji, kuna costa zimeteketea humo, zilikuwa zimepakiwa, lakini pia ile eneo inaonekana kuna kama garage ilipo pale. Kwa hiyo ni hasara mojawapo. Zile bajaji itakuwa labda ni ndo ajira ya mtu, zile costa ndo ajira za watu, pikipiki hapa mjini ndo ajira kwa watu wengi. Kwa zilivyoteketea kama vile, hiyo ni hasara mojawapo katika jamii ya.
na kuna mwelekeo wote wa kuzimika moto kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi upo mwelekeo, na kama hivyo unavyoona taarifa hiyo ameshafika. Kwa ni matumaini yetu makubwa kwamba hii shughuli itaenda vizuri na madhara yataweza kutokea zaidi.
Hapo pikipiki mojawapo imeungua na sijajua mmiliki wake ni wewe ama ni nani?
Mmiliki wake ameenda hospitali.
Ameenda hospitali.
Naye kidogo amepata hitilafu kwa sababu alipopata taarifa kuwa chuma yake inawaka moto, yeye aliingia moja kwa moja kwenda kutoa chuma yake na moto unawaka. Kuna muda ulitokea kama mlipuko fulani, naye yupo humo humo anatoa chuma, kwa hiyo kidogo kaungua ungua, kwa hiyo tumemruhusu aende hospitali akacheki afya yake kidogo.
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi vitu gani ambavyo pia vimeokolewa na baadhi ya vitu ambavyo vimeshaungua vingine tofauti na hiyo?
Vitu ambavyo vimeokolewa ni kama bajaji, baadhi ya pikipiki nyingine zimetolewa tolewa, vingine vimeshindwa kuokolewa kwa sababu moto ulikuwa ushachachamaa sana. Kwa hiyo vilivyookolewa ndio hivi ambavyo mmeviona, pikipiki na bajaji.
Ni sehemu la nini hilo, sehemu hiyo ambayo vitu vingi vimeungua?
Hiyo hapo ni sehemu, ni parking, kama parking afu kama gereji fulani. Ni gereji ila ina parking ndani yake, yani usiku watu wanapaki pikipiki, afu asubuhi shughuli za gereji zinaendelea.
Na namna ambavyo umeulizia chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto mimi sijapata kujua kwa sababu tumefika wakati moto umeshakuwa mkali sana. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao waliokuwepo labda ndo tungewauliza ndo tukipata majibu vizuri moto chanzo chake ni nini.
Kitu ambacho nilikifanya cha kwanza, maana nilikuwa natoka nyumbani naelekea kijiweni Riverside. Nilipofika eneo la tukio niliona tu watu wanakimbia, wadada ambao walikuwa frame zao ziko pembeni ya majanga yale ya moto, wakikimbia kusimama kuangalia ni ndo kama hivyo moto unawaka. Hatua tulizochukua watu ambao tuko pale ni kutoa mali zile, maana mbele kulikuwa kuna pabu, tukatoa vitu ile pabu, hakuna kilichoteketea. Vitu vyote tuliweza kuvitoa. Tumevitoa ndani mule, ikabidi sasa tuhamie upande wa nyuma, ambapo upande wa nyuma kulikuwa kuna workshop ya furniture. Ile workshop ya furniture hakuna kilichotoka hata kimoja. Pembeni kulikuwa kuna garage ambapo sisi tumeshazoea kuita garage kwa Mnama, ambapo ndani mule madereva bodaboda waga tunazaga pikipiki zetu, bajaji. Kwa hiyo tukabidi tuanze kutoa zile pikipiki ambazo ziko mwanzoni kwenye pikipiki mpaka mimi natoka eneo la tukio sasa hivi hapa. Hakuna pikipiki iliyoteketea. Ila asilimia kubwa kulikuwa kuna basi mbili zimeteketea, kuna bajaji karibia zote zimeisha. Zilizotoka zote zilikuwa zishateketea, ila sio nzima, ni nusu imeteketea, nusu toa ndo fire wamefika sasa hivi hapa, wameweza kuzima moto.
Kama unavyoona blaza.
Okay, hivyo vyombo vilivyoteketea nini, ama ni bajaji, pikipiki, ni mzima, zilikuwa mzima ama ni nini?
Kuna ambazo zilikuwa zishaungua city dashboard, unafanya kuzivuta hivyo, nyingine matairi yameshaungua,
Yaani inamaanisha kwamba zilikuwa zinatengenezwa ama zilikuwa zimepakiwa?
zimelazwa. Lile ni gereji ya magari, sio ya pikipiki. Kwa pikipiki mule tuwaga tunalaza kama saizi usiku kazi za gereji hizo zimeshaisha, unaenda unaipaki pale unalaza, kuna mlinzi ambaye ana kazi yake ni kuzilinda. Kwa hiyo sasa ndio tulikuwa tunazitoa ambazo zilikuwa zishaanza kuteketea zimetoka, na ambazo asilimia kubwa zimetoka nzima. Hazijateketea, hazijazurika na chochote. Hivyo yani.
Kwa hiyo wakati unaingia ndo moto kipindi unaanza.
Moto yani ndio moto umechachamani, sisi tunaingia lile jengo la workshop lile godown halijaisha. Bado limesimama yani ndani makabati, mavitanda yale yote yanaungua.
Okay. Kuna watu waliopata madhara?
Kwa watu hapana. Sijafahamu, ila mpaka sisi tunashughulika kutoa hatujaona mtu yote aliyedhurika. Ndio.
Okay, na walipofika fire, kuna mwelekeo wote wa moto kuzimika?
Fire ilipofika, maana moto ulikuwa unaelekea sasa, moto ulipokuwa unaelekea kule nyuma ni kwenye nyumba za watu. Kwa fire ilianzia kudhibiti kule ambapo unaelekea kwenye nyumba za watu kuja huku mbele ambapo ulikuwa unaendelea kwenda. Kwa hiyo mali ambazo zilikuwa zinaendelea kuteketea walifanikiwa kuzidhibiti, na mpaka saizi bado gari zinaendelea kuingia na kuleta maji, wanaendelea kuuzima moto.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.